Mheshimiwa Omary Mgumba atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Jafo. Mheshimiwa Vedasto mwenyekiti ambaye ndiye mtoa hoja ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye hoja hii iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha uzima na tumefika siku hii ya leo, nami nipate nafasi ya kutoa mchango kwenye hoja hii ya kamati ya kudumu ya Bunge ya LAC. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kwanza kuwashukuru na kuwapongeza sana kamati ya LAC kwa taarifa nzuri, lakini pia nimpongeze sana CAG kwa kuibua na kutuonyesha hoja mbalimbali, na yeye ndio kama jicho la Watanzania kupitia bunge lako tukufu, tunamshukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze, kuna hoja kama tatu zimejitokeza hususan kwenye miradi yetu ya umwagiliaji inayotekelezwa katika kule halmashauri zetu mbalimbali hapa nchini. Na hoja kimsingi zilikuwa kama tatu. Hoja ya kwanza ni gharama kubwa ya miradi ya umwagiliaji. Hoja ya pili ni miradi haisimamiwi vizuri, na hoja ya tatu ni barabara mbovu kwenda kwenye miradi yetu ya umwagiliaji. Kwanza nikiri hoja zote hizi zina ukweli ndani yake. Kuhusu gharama kubwa ya miradi ya umwagiliaji, kwanza ni kweli miradi ya umwagiliaji kimsingi uasilia yake ni miradi ambayo ina gharama kubwa sana, na gharama hizi zinasababishwa na uasili wake, kwa sababu ni miradi ambayo inahusisha masuala ya ujenzi, ambapo gharama zake ni kubwa sana kwenye vifaa hivyo vya ujenzi. Lakini pia tukiri kuna sehemu kuna mapungufu ambayo kama alivyosema pale profesa pale mwanzoni kwamba unakwenda kumpa yani mhandisi mshauri na unamwambia kwamba utamlipa kwa 10%. Sasa kuna miradi mingine kwamba inapandishwa gharama kwa ajili ya kinyume na utaratibu, kwamba kwa mazingira tu ya kifisadi na rushwa mbalimbali. Katika hilo serikali kwamba tumeliona na tumezingatia katika mikakati yetu, baadhi ya miradi tunakwenda kuijenga kutumia force account na imeleta manufaa makubwa sana. Lakini pia katika kukabiliana na hilo, pia serikali iliweza kuhamisha tume ya umwagiliaji kutoka kuboresha muundo wake kutoka ngazi ya taifa, kusimamiwa miradi kutoka ngazi ya taifa kwenda ngazi ya halmashauri kule, ambayo tumepeleka wakandarasi mpaka kwenye ngazi ya halmashauri, na imeleta ufanisi mkubwa sana katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Pamoja na miradi hii kutumia gharama kubwa, lakini tumeweza kuongeza eneo la umwagiliaji kutoka hekta 461,326 za mwaka 2015-16 mpaka kufikia hekta 694,715, ambao hekta zilizoongezeka zaidi ya 233,389 kwa gharama ya bilioni 96 tu, ambao sio kitu cha kawaida miradi hii kutekelezwa kwa huko nyuma ilivyokuwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niliambie bunge lako mpaka sasa kuna miradi 56 iko tayari ambayo inasubiri kuzinduliwa nchi nzima mpaka sasa, kati ya miradi 179 ambayo tumeianzisha. Kwenye hoja ya pili kwamba miradi haisimamiwi vizuri, ni kweli kulikuwa na mapungufu huko nyuma kwamba miradi hii ilikuwa kwamba tume ya umwagiliaji ilikuwa kwenye ngazi tu ya kanda. Kwa hiyo miradi hii ilikuwa inapelekwa pesa katika ngazi kule za halmashauri, na kulikuwa na ambapo kutokusikilizana kwenye ndani ya serikali, wale wahandisi wa tume na wahandisi wa umwagiliaji. Na ndani ya serikali tumeliona upungufu huo, kwa sababu kama mradi unatekelezwa na taasisi mbili ambao uwajibikaji wake unakuwa ni hafifu sana. Ukienda na mapungufu hujui nani ambaye anawajibika na kurekebisha kasoro hizo. Kwa hiyo na ndio maana sasa katika ule muundo wetu tumeuboresha ili tume ya umwagiliaji wako mpaka ngazi ya halmashauri ili kwenda kusimamia kwa karibu sana miradi yote hiyo. Lakini pia tumeweka ngazi ya mkoa, pia ngazi ya kanda na ngazi ya taifa. Hawa wote wakishirikiana na wenzetu wahandisi wa umwagiliaji ngazi ya halmashauri ili wafanye kwa pamoja na kuwa na usimamizi wa karibu sana badala ya kusimamia kutoka ngazi ya kanda. Lakini sambamba na hilo, bado majadiliano yanaendelea ndani ya serikali, ikiwezekana wahandisi wa umwagiliaji waliokuwa chini ya halmashauri basi waweze kuhamishwa kuja wawe pamoja katika tume ya umwagiliaji ili wote wawajibike kwenye taasisi moja, kwa sababu kwa mujibu wa sheria sasa miradi yote ya umwagiliaji nchini inasimamiwa na tume yetu ya umwagiliaji ya taifa, ili miradi yote hii ya umwagiliaji isimamiwe na chombo kimoja na ilete na tija na ufanisi uliokusudiwa. Hoja ya tatu ni kuhusu barabara zetu zinazokwenda katika miradi ya umwagiliaji. Ni kweli barabara hizo ni mbovu na ndio inaenda sehemu za uzalishaji, lakini kama serikali cha kwanza kwenda kuimarisha hizi barabara iliunda wakala wa barabara vijijini TARURA, kimsingi ambayo ndio wenye wajibu wa kusimamia barabara zote za vijijini, hasa zile zinazokwenda mashambani. Sisi kama tume ya umwagiliaji, barabara ambayo tunawajibika ni zile ambazo za kwenye mashamba, ndani ya mashamba kule kwa wakulima. Hizo kwa sasa hivi zote hiyo miradi ambayo ndani ya mashamba tumehakikisha kwamba gharama zake zinajumuishwa kwenye gharama za mradi mzima, ili mradi unapotengenezwa pamoja na gharama za barabara ziwepo kwenye mradi, na ushahidi kwamba upo kwenye miradi sasa hivi tunayoitekeleza. Kuna ile miradi ya ERPP, ya PHRD, SSADP, yote hiyo miradi wanaona barabara kule za kwenda mashambani zote inatengenezwa. Lengo ni kwamba huyu mkulima akilima mazao yake basi kuwe na uhakika ya kuyafikisha masokoni kwa wakati wote, ili barabara ziweze kupitika muda wote. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kutaka kuwashukuru sana wananchi wangu na wananchi wenzangu wa Morogoro Kusini Mashariki, hususan wana CCM na wananchi kwa ujumla kwa kuendelea kuniamini na kunituma hapa. Mimi niko tayari, bado nina nguvu ya kuendelea kuwatumikia, na hao wote wanaopitipita, tuna msemo wetu sisi Waruguru kule, choneke gabu, lakini ni msimamo ni pale pale. Muda ukifika Mgumba anatosha kwa siasa za maendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Haya, waheshimiwa wabunge, mimi nasikiliza tu hapa. Nasikiliza tu nikisema amen kwa maombi yenu.